Majina naitwa Coach Sami, head coach Tisa Boys Istanbul. Nashukuru kwa kunipea hii chance at least kuongea na mashabiki wangu. So asante sana. So mimi nataka kuwashukuru jamaa wangu kwa kunishikilia the whole of last season tukicheza FKF Division 2. Okay, we did our best. We finished mid table number 7. It was a bit challenging for us in terms of finances and things have not been that easy kulingana na hata venye uchumi unaiona, but God willing alituwezesha na tukamaliza ligi, and it was we can say it was a successful one, but we tried our best. We are fairly good depending na challenges zenye zilikuwa zina tu encounter mo safari za mbalimbali, went up to the border huko Illisat. Very actually, that was the farthest journey yenye tulimake, and haikuwa rahisi, and we thank God tulienda na tukarudi. So now focusing on the new season, we are preparing ourselves, and I'm expecting my team to do better than it did last season because recently we did a harambee na tukaweza kupata kitu kidogo yenye najua itatusaidia kusukuma hii ligi, haitakuwa more challenging kama last season, because finances ikiwa inakuanga easier to kupanga kila kitu because pesa ndio kila kitu. Tuko na pre-match yenye tunaandaa hapa na vijana wangu. We have two games. It's part of preparation ya next season which is starting the next probably the next 3 weeks because ime late because of playoffs zenye zimekuwa, because there were so many wrangles zenye zilikuwa zimetokea. For now I'm trying new players. Hata ukiona kuna some new players hapa najaribu at least nione where they can fit in my team. So mi sina mengi, ni kuwashukuru hata kufika siku ya leo, na also today tulikuwa tuna focus na kuenlighten vijana mambo ya drugs au zinafanya mavijana wetu wapotee. So through sports unakuta tunaweza kuepuka kwa hizo vitu because we take time ama time mob ukipata ukitumia hapa kwa uwanja hutapata hiyo extra time yenye unaenda kujivinjari na uko na mambo yenye stahili. So naomba tu vijana wa keep off from drugs, ni harmful even to your health. So mimi sina mengi, washukuru hata kwa kunipa hiyo wakati naongea na nyinyi. Huyu ni Coach Sami kutoka Tisa Boys, asante.